Mheshimiwa Seki, party leader wetu wa DCP, His Excellency Rigathi Gachagua, Bwana Matiang'i, former CS, viongozi wote pamoja na Wakristo wa PEFA Kajiado. Mesisi Yesu, Mesisi Yesu. Mimi naitwa Gitonga Mukunji. Mimi ni mbunge wa kule Embu, mahali inaitwa Manyatta. Na Manyatta ni jina ya Kimasai, si ndio? Na mimi pia ndiyo chairman wa Young Members of Parliament katika bunge yetu, na leo nimekuja hapa kuzindikisha party leader wetu His Excellency Rigathi Gachagua katika maneno yake ya kusaidia na kushikilia watu ya Kajiado, na tuko hapa tukisema msimamo wetu ni kwamba we have to get rid of bad leadership. Na mimi naona viongozi wetu hapa wote, principals wetu wamejitayarisha vilivyo. Ile kitu mimi nawaomba Your Excellencies, muongee na watu wote Kenya mzima, muongee na Wakenya kutoka area zote. Ule mtu tu tumesema asiongewe na yeye aende nyumbani ni mtu anaitwa William Ruto. Hao wengine wote tunataka wakuwe kwa meza moja ndio tuweze kuendelea mbele. Mimi najua kuna mambo mingi sana ya kufanya, na mimi nataka kusema, jana tulikuwa pale Kikuyu na tukaona polisi wakitaka kutumika vibaya. Mimi nataka kuuliza serikali ya Ruto, wewe nimeona ukituma serikali Haiti ati iende ikalete amani Haiti kwa sababu ya utumishi wa goons kuharibia wananchi kazi. Kumbe walienda huko kusoma vile goons hutumika kuharibu nchi. Wewe rais, kwa sababu you want to militarize the police, you need to know hao polisi pia ni wa Kenya na wanatumia the same same policies zenye wewe mwenyewe umeleta, zile hazifanyi kazi. Umeharibu education system, umeharibu health system, kila mtu hata including our police officers wanalia. Jana nilikuwa naongea na polisi kidogo, wananiambia hata wakiambiwa warushe tear gas wanarusha moja moja, kwa sababu pia wao wanaumia, wanataka kukombolewa. Kwa hivyo principals wetu, nyinyi mjue mko na kazi ya kufanya ya kutembea Kenya mzima kuhakikisha Kenya iko sawa. Ya mwisho, tumesema bunge la kitaifa letu ambalo limeamua kuwa kila siku discussion ile inaweza kuwa mulo kabisa ya maana ni kudiscuss Riggy G, wakati mafuta iko na shida, wakati Kenya yetu inaonekana pale mbele hata wananchi wataanza kucommit suicide kwa sababu ya cost of living. Mimi nataka kuomba na kushauri Kimani Ichung'wah, the majority leader, kwa sababu yeye ndiye amekuwa addicted na kuleta story ya kudiscuss zile vitu hazifai kudiscussiwa katika National Assembly. Unaharibu jina ya wabunge wote Kenya mzima. Bunge yetu inakaa fake because badala ya kudiscuss vitu za maana, wewe uko obsessed. Na tumeenda Kikuyu jana, tumeona huna ground. Hata watu yako wanasema umepotea njia. Na mimi nashukuru Riggy G. Jana akitoka aliambia watu wasiumize mali ya Rigathi ya Ichung'wah. Watu walikuwa wanataka kutembea huko nyumbani, akawaambia wasiende huko. So wewe Ichung'wah ujue vizuri sana kazi yako kama majority leader, you have failed terribly and you are the worst majority leader that this country has ever gotten. Tutadeal na wewe na tutadeal na wewe kikamilifu hata huko bunge ukileta hizo motion tena. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you.
Thank you. Thank you, my brother MP Embu. Nafasi hii tunaelekea kwenda kumaliza. Wacha nimwambie my brother Ngogoyo akuje hapa. Mkono ya Ngogoyo tafadhali. Asante sana. Thank you, bro.
Asante Mheshimiwa Seki, Your Excellency the Deputy President Rigathi Gachagua, Principal Matiang'i pamoja na Wamalwa, kama nimehifadhi itikadi zote.
Kanisa la Pefa, askofu, naibu wa askofu na reverend mwenye kanisa hili. Ni baraka kubwa kuwa kwa kanisa siku ya leo. Nimekuja kwa mwaliko wa seneta wetu kwa sababu hili ni kanisa lake, na Bishop, nikuambie, bado Seki ameokoka. Kama huyu Karungo alisomea Biblia, usiamini sana.